Kama upepo.
Bwana, naona mzee furaha inaendelea.
Burudani juu ya burudani, wananchi tunaendelea kuburudika na viburudisho vyenyewe ni viko kwenye mpira. Yaani kuangalia connection ya dada sasa hivi na kuangalia mpira kwa Yanga, bora uangalie Yanga kuliko kuangalia connection ya dada.
Mimi nataka nikuulize swali, wakati Fiston Kalala Mayele anakosa penalti, ulikuwa katika hali gani kwanza?
Kwanza nilijua kitu cha kawaida katika matukio kwenye mpira, yani kukosa penalty kwa star kama yule, wamekosa kina Dilima, kukosa Mayele ni nani? Yani kukosa tena dakika za mapema, hatuna pressure. Mimi nilijua tu kwamba msako utafanyika na ushindi utapatikana. Yes. Kwa hiyo nilijua ni kitu cha kawaida tu, amekosa atarudi, na amerudi na ameweka goli. Kinachotakiwa ni magoli, na unaona tuna create na nafasi nyingi yani Yanga inacheza ina create nafasi mpaka 40 kwenye mpira, yani hata kwenye Barcelona hawajawahi kufanya hivyo vitu. Yaani una create chance 40 kwenye mechi moja, sio mchezo. Lakini unaona ni vile watu hawajapata ile combinenga ninayokuambiaga. Kuna combination fulani hivi inatakiwa ikipatikana Azizi yani hatakiwi tena kuonyesha maelekezo na mikono. Yaani akiwa nao tu akiinua macho watu wanajua yule anaweka wapi. Ikipatikana hiyo 10 bila zinapatikana. Yaani unaona hapa saizi nafasi tulizozikosa zimekosekana goli zaidi ya 8 au 9. Zile za wazi kabisa, ngome na kulanguzwa inarudi inaondoka, penalti kama hivyo, zingine za kumaliza cross Lomalisa anapitisha, bado watu hawajajua kwamba Lomalisa anapitishia wapi. Ikipatikana kombinenga, mimi nakwambia 10, yani 9, yani hizo zitakuwa za kawaida sana kwa Benjamin Mkapa, mtu anakufa.
Eh bwana, mimi nataka nikuulize swali. Ulisema kuna kipindi wakati tulifanya mahojiano na wewe, ulizungumza ukasema Yanga haiwezi kufungwa hata goli hii moja msimu huu, lakini tunaona Polisi Tanzania walikuwa kipaumbele kwanza wao kama wao kupata goli. Unazungumziaje kwa kiwango alichokionyesha?
Kwanza polisi wamejitahidi, wametukuta kwanza kwenye uchovu. Unajua game ambayo imekwisha ya Jumamosi, tumepumzika Jumapili, tumeanza safari Jumatatu, leo Jumanne tumecheza mechi. Yaani unaona muda ni mfupi na tumetoka kwenye mechi ya bato ya dabi. Mechi ilikuwa kubwa, mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo unaona yani jinsi tulivyokuwa na uchovu. Polisi walikuwa wametulia season nzima. Wameweka kambi, wamefanya mazoezi, wamecheza mechi za kirafiki, walikuwa na muda, wameenda Arusha mapema. Yaani wao walikuwa na muda mzuri wa kucheza vizuri kuliko sisi. Lakini tizama wachezaji wetu wameingia Arusha Jumatatu, Jumanne leo mechi. Tizama tena katika hali ya hewa kutoka Dar es Salaam huku hali ya hewa ilivyo, nenda katizame hali ya hewa iliyokuwepo Arusha. Kuadapt kwa haraka kwa mtu yani ni ngumu. Lakini unaona wachezaji jinsi walivyo, wameenda kupata combination. Yani mimi nakwambia kwa timu yangu ile Arusha watukute ndo kama raundi ya pili wanakuja wao mjini, wanatukuta sisi tumetulia. Kwa mpira uliopigwa mpaka vile second half, wewe unafikiri watakufa ngapi? Yaani hizo kupata goli kwa leo walivyopata ni alhamdulillah, ile Bakari Nondo kusema mimi nabutua, lakini angesema nafanya utulivu, mbona ikopo mapema tu watu wanaua hata goli 3 4, kitu cha kawaida. Na kuruhusu goli kama season iliyopita tuliruhusu goli 8 msimu mzima. Inawezekana msimu huu zikapungua zikawa 5 au 4, yani tutapunguza hivyo vitu, utaviona vinapungua. Hivyo na idadi ya magoli utaiona inaongezeka, na Mayele nafasi alikuwa hapati nyingi, sasa hivi unaona nafasi anazipata nyingi. Game itaisha atakuwa anapiga piga hat-trick, yani vitakuwa vitu vya kawaida sana. Huwezi kuwa na Aziz Ki ukawa unakosa nafasi zote zile. Tafunga tu, tafunga sana.
Msimu uliomalizika mlianza kuanzia msimu unaanza mlikuwa nafasi ya kwanza mpaka msimu unamalizika nafasi ya kwanza, lakini kwa sasa hivi tukiangalia msimamo mko pale nafasi ya pili, nafasi ya kwanza wakisimama wazee wa kaya Ruvu Shooting. Unaizungumziaje kwanza hiyo?
Pongezi kwa Ruvu, lazima watu wengine waanze. Hata msimu uliopita alikaa Polisi, aliongoza ligi kama wiki kadhaa hivi, sio kwamba tulianza mwanzo mwisho. Kumbukumbu zangu zinanipa Polisi aliongoza kwa muda fulani, baadaye tukaja kukaa sisi ndo tukakaa milele. Na hivyo hivyo ambapo ukiona siku tumekaa pale juu mechi sawa, ujue ndo imeisha hiyo. Yaani mwingine asitegemee. Kwa hiyo hapa saizi makofi kwake Ruvu, kapata nafasi ya kuongoza ligi, na mwingine katika wiki hii ambao watapata nafasi za raundi ya kwanza kucheza wakashinda goli zao, wakikaa juu wapongezwe mapema. Ukishaona Yanga kakaa, ujue shughuli ndio imeishia hapo, kwa sababu usitegemee sisi tunataka tutetee kombe letu. Hilo ndio jambo kubwa. Mambo ya unbeaten yakija hayo ni mengine, lakini kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kama tayari tushatetea ngao ya hisani na kutetea FA na kufika hatua hizo za makundi na kuendelea mpaka robo finali, nusu finali. Hizo ndo malengo yetu makubwa sasa hivi kama klabu na mashabiki tunataka hivyo. Kwa hiyo hayo mengine yakija kutokea, hata kama wataongoza ligi watu wengine mpaka raundi karibia na ya mwisho, zikabaki mechi mbili, tukienda pale tunataka sisi tuchukue kombe tu. Kwa hiyo ndo malengo yetu.
Haya mengine yaendelee tu kwa sasa hivi, wacha wengine wakaekae kidogo. Najua ligi itakosa ladha sasa, manake Yanga wewe anaongoza ligi kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, wengine watasusia mpira kidogo kama hivi, unawapa hapa moyo, wanaona kama mbona Yanga kama inawezekana, lete timu yako. Yaani ukiona kama Yanga inawezekana kufungika, lete timu yako tucheze nayo, tukuonyeshe burudani na tabu wanazopata wenzio.
Bwana, wapinzani wako kesho wanaenda kucheza dhidi ya Geita Gold. Lakini miongoni nikinukuu maneno ya Shomari Kapombe anasema wamejitatiti msimu huu kwenda kuchukua ubingwa. Na wewe kwa kauli yako unaozungumza unasema msimu huu lazima pia uende kutetea mataji yako. Imekaa vipi? Mbona kama njia panda dilema hatuelewi.
Kawaida yao wale wazee wa kujifanya unstoppable afu kumbe sio unstoppable chochote. Huwezi kuongea mchezaji kama yule juzi kakaa benchi kwanza. Shughuli wewe umeona kwanza tabu alizokuwa amezipata. Tumewapa mechi. Sidhani kama walilala wale wakavua viatu. Kila mtu aliyelala alilala upande wake na anaelewa kama aligeuka au hakugeuka. Alilala moja kwa moja. Sasa yale maumivu wakipelekewa moto na Geita Gold ndani ya dakika 10, mimi nakwambia goli zitapatikana, na wakipigwa goli mbili ndio wamevurugika. Mimi nina matumaini sana na Geita Gold, sio timu ya ovyo. Kwanza wajue. Yaani yule Baba Isaya ni mwalimu kweli kweli. Kwanza kacheza Yanga Afrika, yani namwamini hawezi kuwa mtu wa chupli chupli kupewa vitu vya mchongo. Yaani pale ajiandae kisaikolojia, chuma watakula. Mimi kwangu na imani game ya kesho hakuna game ya Simba ngumu. Yaani afadhali hata walivyokutana na Yanga wamekuja kutukamia sisi. Wao wanaenda kukamiwa na Geita. Wana mechi ngumu kweli kweli. Hilo wajipange nalo. Yaani na uhakika ndani ya dakika 90 labda wafanye mambo ya mchongo ya nje ya uwanja refari.
Usajili wote waliofanya.
Nakwambia mimi hakutakuwa hakuna okla wala opla. Yaani kesho hata mzungu utomuona. Kwa sababu mimi naelewa mambo ya Geita Gold. Wale ni watu kweli kweli baba, na wamesajili kwenda kwa ajili ya kimataifa. Kwa hiyo kimataifa ukikutana na timu za ndani kama Simba, sijui Mwadui nani, wa level hizo. Yaani yeye Geita mimi naamini atafanya vizuri sana msimu huu. Sina wasiwasi naye. Kwa hiyo game ya kesho kwangu mimi naiona game ya yani nyepesi sana kwa Geita.
Mzungu kama mzungu, kocha mwenyewe amemtetea, amemwambia mpeni muda. Mzungu atafanya jambo na huenda kesho akawa ni miongoni mwa matop scorer wakaenda kusimama pale juu.
Hakuna top scorer wa aina ile brother. Yaani nikwambie ukweli, unapozungumzia mchezaji ni striker, lazima aonekane ni mchezaji wa aina gani, anacheza kama nani. Huyu ni mviziaji au ni striker wa ngungwa ngungwa? Lakini yule haeleweki. Kwenye type ya Nchimbi hayupo, kwenye type ya Mayele hayupo, yani hayupo, hata type ya kina Inzaghi hayupo. Yule ni mchezaji wa ovyo ambao amesajili. Striker umemuona kule leo kapiga goli la tikitaka Singida United. Wale ndio wazungu tunawataka waje waboreshe ligi yetu. Sio hawa wazungu wa mchongo mnaotuletea. Yaani Simba katika sehemu amebugi kwenye usajili wa msimu ni ule. Na huo mimi naongea sio kama naongea kishabiki kwa sababu mimi mwananchi. Wana Simba wenyewe wenye akili timamu wanamuona kabisa yule bwana akiingia sabu tu, wanajua shughuli imeharibika na mechi ndio imefia hapo, anacheza nusu. Yaani yule akicheza kama Simba wako pungufu vile.